Kwa majina anaitwa Station Sergeant Peter Mbare, mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Karagwe. Leo tarehe 3 mwezi wa 10 tumepokea vifaa kutoka kwa wahisani nchini Ujerumani kupitia shirika la European Fire and Rescue Support Association kwa ajili ya shughuli za maokozi katika kituo cha wilaya ya Karagwe cha zimamoto. Kipekee nipende tu kuwashukuru Ofisi ya Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kutoa sapoti mkubwa kwa ajili ya kutoa vifaa vile bandarini, na vifaa vile tayari vimeshatolewa na ndio maana tumevipokea leo hapa. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu pia vifaa hivi kuingia nchini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jeshi letu la zimamoto na uokoaji linaimarika. Hivyo kipekee namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuruhusu vifaa hivi kuingia nchini na kuweza kutusaidia katika wilaya yetu ya Karagwe. Na itoshe tu kusema kwamba vifaa hivi havitatumika tu wilaya ya Karagwe, vitatumika pamoja na mikoa mingine ambayo itakayokuwa na uhitaji, basi tutawapa vifaa baadhi wakaendelea kutumia kwa ajili ya kuendelea kuokoa maisha ya wananchi wetu wa Tanzania wetu. Lakini pia shukuru kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya kwa jinsi tunavyofanya kazi nao karibu, tumeshirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaimarisha jeshi la zimamoto na uokoaji wilaya ya Karagwe kupitia wahisani wetu, lakini pia tuna wahisani wa ndani ambao pia wametuwezesha kuwa na kituo hapa. Tumejenga kituo kizuri cha kisasa kwa ajili ya jeshi la zimamoto na uokoaji wilaya ya Karagwe. Hivyo nashukuru sana wenzangu kamati ya ulinzi na usalama ikiongozwa na mkuu wa wilaya mama yetu Juliet Binyura kwa kusimamia vyema kuhakikisha kwamba jeshi letu linaimarika. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa mbunge Innocent Bashungwa, mbunge wa wilaya ya Karagwe, kwa jinsi pia amekuwa nasi bega kwa bega kuhakikisha kwamba anaimarisha jeshi letu katika michango yake mbalimbali aliyotusaidia kuhakikisha kwamba tunakuwa na kituo, lakini pia tunapokuwa na uhitaji kule bandarini kutusaidia, pia amekuwa kipaumbele kutusapoti katika kuhakikisha kwamba tunafanikiwa. Hivyo namshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Sasa katika vifaa hivi ambavyo tumevipata, tuna pampu kubwa nne, pampu mashine nne kwa ajili ya kunyonyea maji machafu, na sehemu yoyote ile ambayo itakuwa labda kuna maji lakini gari la zimamoto haliwezi kufika, basi pampu zile zinaweza zikatumika na zikazima moto eneo lile. Lakini pia kama kutakuwa kuna sehemu ambayo inahitaji maokozi, labda kuna mtu yoyote labda kazama kwenye maji na maji yale yanahitajika yapunguzwe ili watu waingie wafanye maokozi, kwa hiyo pampu hizo zinaweza zikafanya kazi hizo. Lakini pia tuna vifaa vya maokozi kama spreader mashine ambayo zina mikasi yake miwili. Mkasi mmoja utatumika kwa ajili ya kutanua na mkasi mmoja utatumika kwa ajili ya kukata. Hiyo itatusaidia katika ajali zozote ambazo zinaweza kutokea, isiwe za barabarani, lakini pia hata kwenye majengo kuna maeneo unakuta labda kuna nondo, labda tunataka kupata kipenyo cha kuingia, basi hizi zitatusaidia kukata na kutanua. Lakini sambamba na hilo tuna vifaa vingine kama airbag. Airbag ni kifaa ambacho kinatumika kunyanyua magari. Kwa mfano labda gari imeanguka, basi ukizamisha ile airbag pale, ukifungulia gesi, airbag inanyanyuka, gari inaweza ikanyanyuka, na kama kuna mtu amebanwa, basi mkamtoa kirahisi zaidi. Sambamba na hilo tumepata vifaa vingi tu, vingine ambavyo sitaweza kuvitaja vyote kwa sababu ni vingi sana kwa items. Lakini kimsingi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Karagwe kwa sasa tumeimarika katika swala zima la maokozi. Na kupitia wahisani wetu tumefanikiwa kupata gari ndogo aina ya Nissan ambao kwa sasa iko bandarini, bado tunaendelea na juhudi za kuilitoa. Lakini kipekee tu niombe serikali itupunguzie kiwango cha kodi ambacho wametuwekea, ambacho kimekuwa kikwazo kikubwa katika kutoa gari hiyo. Hivyo tungeomba serikali Kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi alione hilo na atusaidie hilo gari lipate msamaha ili liweze kutoka liweze kuwasaidia wananchi wa wilaya ya Karagwe. Lakini pia tunatarajia kupata gari lingine mwishoni mwa mwezi wa 11, litaingia gari jingine kubwa kutoka kwa wahisani wetu kutoka nchini Ujerumani kwa ajili ya kuzimia moto. Hilo nalo pia tuombe kwamba litakapokuwa limeingia basi serikali itufutie msamaha wa kodi ili gari lile litoke lije liwasaidie wananchi wa wilaya ya Karagwe. Ukizingatia kwamba wilaya ya Karagwe kwa sasa hatuna gari la kuzimia moto, lililokuwepo ni bovu na bado liko na tumelipeleka Mwanza kwa ajili ya matengenezo, bado lifanyiwe matengenezo kwa sababu sasa gari kwa sababu ishaanza kuwa na ubovu zaidi na imekuwa katika hali hiyo. Nafikiri kwamba tutakapopata hiyo gari nyingine kubwa zaidi itatusaidia katika shughuli za kukabiliana na majanga ya moto. Thamani ya vifaa ambavyo tumevipokea mpaka sasa tunakadiria kwamba vitakuwa na zaidi ya shilingi milioni 50.